Mambo ni aje brother?
Bwana poa kabisa.
Safi za masiku.
Bwana fresh sana kama kawaida.
Unaona kama nati bila shaka mishemishe zinaenda.
Mambo ni mengi sana, unajua tunapambana.
Okay.
Yeah.
So far ni muda mrefu sana tujapata kitako cha namna hii kuzungumza mawili matatu kuhusiana na wewe mwenyewe, lakini pia na kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya. Tunajua unasimamia wasanii kupitia lebo, lakini pia unafanya issue za biashara kama hizi. So far Petit, mambo yako yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri kama unavyoona. Kwenye sanaa tunaendelea kukimbiza kama unavyoona announcement ya Young Lunya ni kusajiliwa na Sony na pamoja na Rockstar, umeona. Kwa hiyo ni hatua ni kubwa sana ni kwetu sisi, kwa sababu tulipokuwa mwanzo na tulipo sasa hivi ni sehemu ambayo ni tofauti kabisa. Sasa hivi tuna management ambayo ina nguvu, ina power na ina uwezo wa kufanya kitu chochote kwa ajili ya kumwendeleza ni msanii.
Okay.
Yeah.
Okay. So far sasa hivi kwenye lebo hakuna msanii mwingine?
Ni sasa hivi actually ni kwenye lebo ni hakuna ni msanii mwingine zaidi ya mimi na Lunya kusign na Rockstar na kuwa ni management yetu ambayo tunafanya nayo kazi tukiwa ni chini ya Sony. Umeona? Kwa hiyo ni sasa hivi tuko Rockstar pamoja na Lunya tunaendeleza harakati nyingine, na kama ulivyoona tuna ni single tumetoa na video ya vitu vingi, na kuna ni kazi nyingine nyingi na nyingi na collab nyingi kabisa zitakuja zikiambatana pamoja na album. Kwa hiyo ni vitu vizuri vingi.
So far sasa hivi wewe ina maana hujihusishi tena na Lunya ama nini kinaendelea? Kuna namna mnafanya kazi tena pamoja ama kila kitu kimebaki kwa Rockstar?
Ni kazi zangu mimi na Lunya zinaendelea, ni kwa sababu hawajatulimit kitu chochote kuhusu masuala ya management. Kwa hiyo mimi part yangu naendelea ni kuplay part yangu ni vile vile, na kazi na Lunya tunaendelea kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Na so far Rockstar mnamuona wapi Lunya ambayo mlikuwa mmempambania kwa muda mrefu?
Najua ni Sony ni major label, ni label kubwa sana, umeona? Kwa hiyo kwa mimi namuona Lunya mbali sana. Umeona, tukianza na single yetu ya vitu vingi ambayo tumeitoa ni kama wiki 3-4 nyuma zilizopita, lakini hata mapokezi yake na ufanyaji wake vizuri bado anaendelea kufanya vizuri. Nadhani hata mwenyewe unaisikia sana, kila sehemu imekuwa ni gumzo sasa hivi, vitu vingi vitu vingi. Kwa hiyo hiyo nimeonyesha ni kiasi gani tuna nguvu ya kufanya vikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Tumeona ametoka mikononi mwenu, ameshachukua tuzo ya msanii bora wa hip hop na kuwakalisha wasanii wengi sana wakubwa. Hii nyie mliichukuliaje as wewe na Lunya?
Hii tulichukua tofauti kidogo kwa sababu tulienda pale, lakini tulikuwa ni hatuna ni uhakika ni kwamba sisi tutakuwa washindi, lakini tuliamini kuingia tu kwenye kile kinyang'anyiro kwetu sisi ni ushindi kabla hata kushinda. Kwa hiyo tuliamini hilo, na ndio maana tulikuwa mstari wa mbele kusupport zile tuzo, kwa sababu ni tuzo za nyumbani kwetu na ni muda mrefu sana tumezililia, tumezihitaji zirudi. Kwa hiyo zimerudi, ni sisi ndio watu wa kusupport. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumeibuka washindi wa tuzo mbili, wimbo bora wa hip hop pamoja na msanii ni bora wa hip hop. Ni kitu kikubwa ni kwetu. Mwanzo wa safari yetu imeanza vizuri sana, kama kwenye tuzo tumefanya hivyo. Kwa hiyo ile imetuwekea alama kwetu sisi kwamba hata tuzo zinazokuja lazima tupambane sana ili tuifute ile alama, tusifute ile alama ambayo tumeiweka.